Ibwe, habari vipi?
Safi, kwema.
Habari za safari.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumerudi salama, tuna afya njema. Tumewahi kurudi, tuendelee na maandalizi ya mchezo wetu wa FA unaokuja dhidi ya Mbeya Kwanza. Jipange na safari yetu pia kwenda Dodoma kwenye mchezo unaofuata tarehe 11 dhidi ya Dodoma Jiji.
Michezo miwili ugenini, kwa bahati sio kuwa nzuri kwa upande wenu, hamjafanikiwa kupata alama tatu, mmepata alama mbili. Pengine ni nini hasa ambacho ilikuwa tatizo? Ni mazingira ama hali ya uwanja ambavyo imekuwa ikielezwa?
Hiyo nafikiri mwalimu na wachezaji wenyewe wanaweza wakawa na analysis nzuri, lakini nafikiri kitu kizuri kwa ujumla ni timu kuto kupoteza mchezo kwanza. Bad enough ni kwamba kwa namna ambavyo watu wanatuchukulia ni kwamba tunapaswa kupata matokeo mazuri ambayo yanaiweka timu yetu kwenye ramani, na hakuna matokeo mazuri yanayonasibishwa na timu kubwa kama alama tatu. Lakini kama ikikosekana hayo, basi usipoteze mchezo. If you can't win, don't lose. Ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa mwalimu atafanya analysis yake yeye mwenyewe na wachezaji watakuwa na majibu mazuri, lakini tuna kazi ya kufanya kama club kuhakikisha kwamba tunaendelea ku maintain hadhi yetu ya kuwa watu ambao wanashindania ubingwa msimu huu.
Kwa matokeo ambayo mmepata, Hashim, pengine kuna kwa namna yote anawakatisha tamaa ama nguvu pengine ya kufikiria kuwaza ubingwa?
No, hauwezi kukata tamaa saa hizi, itakuwa akili kidogo hazijakaa vizuri. Kuna almost mechi 18 mpaka ligi imalizike na haujajua pia matokeo huko mbele yanakoenda yatakuwaje. Ndio kwanza tumecheza mchezo wa 12, alama 24. Sio alama nzuri sana kwa sababu kiuhalisia ili uwe title contender wa sawa sawa kwenye mechi 12 utakiwa umekunja alama 36. Lakini sisi tuna alama 24, pungufu ya alama 12 ya vile ambavyo tulitakiwa kuzikunja. Na hizi alama 12 ni hizi mbili mbili ambazo tumezitupa kwenye mechi ambazo tumetoa sare. So sio kitu kizuri sana, lakini bado tuko proud na timu yetu, tuko proud na kile ambacho wachezaji wanakifanya, na still bado tutaendelea kufanyia kazi vile vitu vichache ambavyo bado havijakaa sawa.
Kukosekana kwa Feisal katika mchezo uliopita na baadhi ya michezo ambayo inafuata, hii kwenu inaweza ikawaletea shida ama kuna namna yote mnawaza?
Hamna shida yoyote, swala la kawaida sana hilo. Feisal amekosekana kwenye mchezo kiutaratibu kabisa kwamba alifanya offense ambayo ilimhukumu kadi nyekundu, ndio maana amekosekana kwenye mchezo. So msikiti naamini akifa imamu kwamba msikiti utakuwa watu hawaswali? Haiwezekani. Kuna wachezaji wengi ambao wanacheza hiyo nafasi na mliwaona kwenye mechi iliyopita wamecheza. Ni wakati tu haukuwa kwenye upande wetu. Though Feisal ni mchezaji mzuri ambaye akiwepo kwenye timu unaona anaongeza hamasa, lakini kukosekana kwake hakuwezi kuifanya timu isicheze. So watacheza wengine, muda wake ukishamalizika wa kutumikia adhabu ambayo anaitumikia, atarejea mchezoni. He's a very good player na ataongeza kitu.
Hashim, nikupongeze ukiwa kama mtu wa Azam FC, lakini pia miongoni mwa kitu ambacho leo kimetolewa na bodi ya ligi ni taarifa na adhabu kwa baadhi ya vilabu, lakini katika kuangalia Azam FC sijaiona. Siri yenu hasa ni nini? Mnaonekana ni miongoni mwa timu ambazo zinafuata sheria kikamilifu kabisa.
Yeah, play by the rules, respect the rules. Mpira ndo uko hivyo. Play fair, be positive, play by the rules, obey the rules, call it a day.
Hii imekuwa tofauti na wenzenu.
Yani simple, yani sisi hatuna huo.
Kuna watu wanasema funga goli lakini mechi imeisha sare.
Kuna team na team, alafu kuna Azam FC. Yani kuna Azam FC na timu zingine. Kwa hiyo ukiona rungu kila likitoka, kila adhabu ikitoka kamati saa 72 na timu zingine, Azam FC haiko, ndo tofauti yetu na wao.
Mmejitenganisha
Si hatuko huko, sio maisha yetu.
kwamba nyie kuna namna mmejitofautisha na wengine.
Yes, umeona tulivyocheza mechi zetu mfululizo. Kwa mfano mechi kutoka mechi ambayo tumecheza hapa Dar, tukacheza mechi ya Pamba, tukacheza mechi hii, kuna mechi tarehe 8, tuna mechi tarehe 11, tuna mechi tarehe 15, tuna mechi tarehe 19. Ingekuwa timu zingine zingelalamika, lakini sisi we're just doing our thing, tunaendelea kuandaa timu, tunaenda kucheza. Ndo kadari yetu, yani ndo ilivyo. Kwa hiyo huwezi kusikia hayo makelele, huwezi kusikia hizo panganga. Hatubebwi na upepo sisi. Sisi tunaenda na maisha yetu.
Kuna watu wanabeba Hashim ambao mmejichagulia
Sisi tunaenda na maisha yetu. Now we are very happy with it.
nyie, mna enjoy
Sana.
bwana. Neno kwa mashabiki wa Azam FC.
Stress utake mwenyewe. Azam FC timu bora, bidhaa bora.
Shukrani sana kaka.
Thank you.